Kicheche anaingia anarekebisha ndoa.
Lote linawezekana. Lote inawezekana. Sisi watu wa entertainment bana, tunafanya kazi moja na anafanya kazi yake Kicheche, mimi na yeye we good to the maximum. Yani
Kuna namna yote natamani mfanye kazi yeye mwenyewe willing zake.
kwamba
Natamani mfanye kazi.
hajawahi kuacha kutamani kufanya kazi na mimi, wala mimi sijawahi kuacha kutamani kufanya kazi na yeye. Sema tunakuwa sometimes vitu, ndugu yangu umekuwa na wewe, tafuta watu wengine wavute. Mimi unajua hapa ni kama kiwanda kinatengeneza watu wengi, kuna kuwa na watu wengi. Kwa sababu muda mwingine msanii akishafika level hivi naambia watu nitakuchelewesha kwa sababu mimi kuna talent nyingine naziona nataka nizipandishe. Na wewe una nini kimbiaga huko, mimi nikifanyaga namshaurigi, tunashauriana nini, kwa sababu mimi ni director wake, najua ambavyo navijua, kwa anatakaga ushauri, tunashauriana, maisha yanaendelea. We good kabisa to be honest.
Family.
Familia kabisa.
Okay. Sawa, nataka tumalize na haya ya mwisho. You guys were in Clam still a family.
Sana. Alafu mimi na Clam hatujawahi kugombana. Sababu hata kama zamani mimi sio kama alikuwaga chini yangu. Tulikutana kama washikaji, tukafanya kama collab, leo clip yako clip yangu, kila mtu alivyojipata tukaendelea kufanya zetu kazi. Kwa hiyo we good kabisa, hatuja hata kugombana. Hata siku moja. Hata juzi alitoka kuniambia mwanangu hata tamthilia yako kali. Juzi alipofungua duka nilimtext, wewe mwanangu nataka je nichukue simu huko umetisha. Alivyonunua niambia wewe umetisha. Anyway good kabisa. Hatuja hata kugombana.
Nataka nikuulize Bicho, umekuwa ni producer na ni director ambao unakuwa umefanya kazi na watu wengi, umekuwa na support watu wengi. Kicheche alipotoa tamthilia yake niliona pia ulisupport kwa nafasi yako uliyoiweza, na watu wakawa wanajiuliza why ile akaunti ya Kicheche ya YouTube iko wapi, na kama mtu wako akifanya naye kazi, mshikaji wako karibu, mlisho kufuatia hatima ya Kicheche, kwa sababu tamthilia ambazo anazipandisha ambazo kuna ile akaunti tena anazidi kupandisha, ili huwa aliko vipi kwenye ile akaunti ya Kicheche?
Kuhusu hii account bana ni sad story to be honest, kwa sababu hata mwanzoni mimi mwenyewe account yangu ya Asma ilikuwa siifanyii kazi. Tulikuwa wote tunafanya kazi kwenye Kicheche. Kwa kilichotokea story iko hivi, tulikuwa na IT wetu. Sio vizuri. Huyo jamaa IT kuna kipindi akawa tunampa access ya kuingia kwenye account. Akapata tamaa. Sio vizuri. Nakumbuka mimi nakuja kushtukia kwa watu ambao wanajua YouTube, yule jamaa aliingia kwenye account akaji add as a partner. Sio vizuri. Then after 7 days alikuwa kama secondary partner, akawa secondary owner, akawa kama primary owner. Then after 7 days akatu remove. Kwa sisi tukajikuta tumebaki na email lakini hatuna channel. Kwa hata tulivyojaribu kutumia ITs kurudisha, walichokuwa wanajibu YouTube ni kwamba hii channel haijaibiwa, ila ni kama vile umemuuzia mtu, unajua hicho kitu ni kama vile umempa mtu. Haionekani imekuibiwa, inaonekana ulikubali. Ni ile oh, nataka niingie, nataka nifanye kitu fulani, hebu accept hapo. Sio zile kwenye nani inakuja kwenye simu una nini.
Na uko busy na shoot nini?
Kwa hiyo unakubali. But then IT tulikuwa tunamwamini na tulichukua hatua, tulienda hadi polisi, tulimweka hadi ndani, tukafanya nani, ikatakiwa kesi iende mahakamani. Sasa je, kesi zikienda mahakamani zinakuwa na mlolongo mingi. Mimi nikaona mambo yatakuwa mengi.
Kwa nini msingi mkamata mkamweka pale akabadilisha kila kitu?
Yaani ilifanyika vitu vyote, lakini sasa ndio mbishi, lakini kila kitu kilikuwa kinaonyesha kama ni yeye, to be honest. Na alikuwa alivyochukua ini yake sio matumizi. Alichukua afa akatafuta na namba nyingine kwamba wewe tunataka milioni 4 niwarudishie channel yenu. Kwa mimi nikaelewa ni huyu. Sababu mimi mjanja, ukiangalia emails nasoma namba zake. Kwa hiyo kulikuwa na vitu itakuwa tu uende mahakamani tupate haki, lakini nikaona ni wastage of time kipindi kile sisi tunataka tuende Kongo hii mara ya mwisho mwaka jana, kwa tutaharibu mambo mengi. Kabla basi kama wewe umeona kweli itakusaidia, take it.
Nataka nikuulize, kuna watu wamekuwa wakisema baada ya akaunti kuondoka, walikuwa mashabiki, kuna baadhi ya comment huwa wanakuhusisha wewe kwenye hiyo akaunti kusema why, kwa nini baada ya kuondoka akaunti ya Kicheche na mkaacha kufanya kazi? Ni kwa nini msingeanzisha akaunti nyingine ili muendelee kufanya kazi? Ni kipi kiliamua sasa Kicheche aondoke na wakati akiwa hana akaunti imepotea na ukashindwa kufanya naye kazi, kuanzisha akaunti nyingine kwa jina la Kicheche tena ili mfanye kazi?
Nafikiri sisi tulifikiria kuacha kufanya kazi pamoja, nafikiri ni miezi, yaani baada ya Kibenteni. Baada ya Kibenteni ile tukawa tumeanza kufikiria. Kwa hiyo tukawa tuko kwenye maongezi tunaongea, okay tufanyeje ili iwe for good. Unaelewa vizuri? Tukaja tukafanya ile nini ile pesa na matatizo, muda tuko kwenye maongezi ya kuachana. Tukafanya familia mzee Kicheche, muda tuko kwenye maongezi. Leo tukafanya pilipili, ndio ikatokea janga letu hilo la nani la YouTube kupotea, lilivyopotea tukaenda wote Kongo. Kwa hiyo tulivyorudi kutoka Kongo sasa tukasema okay, for this time bana tufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sio kwa sababu ya ile YouTube, no.
Kuna watu wanasema kuwa Kicheche alikuwa ananufaika kipindi yupo kwako, na inaonekana alikuwa anachukua pesa, alikuwa kama ni kama mwajiriwa kwenye ile akaunti, na kwamba alikuwa analipwa kama mshahara.
Na rumors are true kwa sababu hiyo ni story ambayo mimi ukiniambia nanilii na Bicho na Kicheche mmeshindana wapi, nitawaambia Kicheche alikuwa analipwa mshahara.
Hili liko vipi?
Yani kilichopo ni kwamba watu wanashindwa kuelewa. Sawa. Kuna kampuni inaitwa Bichwa Production ambayo ndio ina wasanii. Kwa hiyo Kicheche alikuwa ni mmoja ya msanii kwenye Bichwa Production. Ni kama sasa hivi Manyanya, naweza kusema Manyanya jina lake kubwa, ngoja tutumie channel yake ili tupate vibes zetu, sababu watu wengi labda wana search Manyanya on YouTube. Lakini ukiangalia Lamba Lamba ya kwanza ilikuwa inapostika kwenye Asma Film. Kama unakumbuka Lamba Lamba ya kwanza, zile video kali kubwa kubwa za kwanza kabisa zilikuwa zinapostika kwenye Asma Film. Alikuwa ni msanii. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo baada hapo ndo nikaona kibiashara bana, kwa sababu Kicheche sasa hivi kishakuwa, ngoja tu hii account twende naye. Lakini alikuwa msanii kama wenzake, kama kina Violet, kama kina nani. Sema ndio kama hivyo yeye, usijue kwenye riski, mmoja anapanda zaidi, mmoja na nani. Yes. Kwa hiyo sio kama eti kulikuwa na vitu vingine. No, na ndio maana ukimuuliza, by the way mimi niko transparent. Kicheche alikuwa anaona dashboard nini kinaingia, budget tunazifanyaje? Tunaelewa vizuri. Tuwekeje hii, okay.
Na ulikuwa unampa some favors.
Of course sana. Mimi nina hiyo tabia.
Kwa sababu moja ya story ilikuwa Kicheche alipangiwa nyumba kubwa na Bichwa. And then katika nyumba kubwa Kicheche alikuwa na furniture na nini na godoro tu.
Oh yes.
Are rumors are true?
Yaani kinachotokea unajua ni nini? Watu wanashindwa kuelewa. Unapofanya kazi, YouTube haitoi hela nyingi hivyo kama watu wanavyofikiria.
Kama watu ya kuna matatu sasa hivi nini.
Unaelewa vizuri? Yes. Unaweza ukatoa labda 10 million to be honest. Una crew ya watu 50. Unaweza ukasema silipi mishahara, lakini wewe unahisi kuishi na watu 50 kambini, wakiumwa wewe, wewe, everything wewe, kuna hela. Sio, unaelewa vizuri? Utampa nani, utamwacha nani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ilikuwa tunafanya taratibu kwamba sasa hivi mwanangu chukua nyumba sababu ushakuwa mkubwa, tukienda taratibu tutafanya hiki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hizo watu walizokuwa wanaziongelea ni hatua. Hata wewe geto kwako sidhani kama uliingia na kila kitu, labda uwe na hela kama tajiri. Lakini sisi tulikuwa tunaenda taratibu. Kwa hiyo Kicheche sio kwamba ilikuwa na maisha mabaya, lakini ni process. Ilikuwa tu ni process taratibu kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwa hiyo nilipoishia niliishia hapo na naendeleza nafikiri.
So tumalize na hili, Vai anaweza akatua hapa alipo. Expectations za watu ni kubwa sana kwenye dunia. Waambie neno kwa sababu nakumbuka kabla huu moto hujaanza kuwaka ulipoza ukasema kama mnazania na nilisi na nini na nini, basi ndo kwanza dunia inaanza.
Nawaambia mimi mpaka sasa hivi ni kama 5% ya mawazo nilionayo.
Kwenye mia.
Yes, yani kama asilimia 5.
Kamdomo, kamdomo.
Kamdomo wako.
Kamdomo wako.
Kwa sababu it's about life. Unajua unapoongelea dunia unaongelea idea kubwa, maisha kwa ujumla. Hapa nimeongelea ndoa ndoa tu, maana bado kuna vitu vingi sana.
Na uchawi ulizungumzia.
Kila story unayoiongelea wewe inaingia kwenye dunia yoyote. Hata story za wasanii wote ukiwaingiza inaingia kwenye dunia, kwa sababu dunia si ndio maisha tunayoishi. Kwa ukiongelea story hii, kwa chochote nitakachokiwaza, labda niwe nimeacha sanaa. Lakini kama nawaza naendelea kufanya sanaa, maana wazo lolote nitakalokuwa nalo nitaliingiza kwenye dunia.
Unaruka nao.
Kwa ndio kwanza na nataka kuonyesha watu vitu vingi ambavyo wengi walikuwa hawavijui.
Okay.
Yes.
Sawa bana, sisi tunakushukuru sana Bichwa kwa time yako. Mungu akubariki sana tajiri.
Nashukuru sana.
Tumesameheana tajiri.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo watu wajiambie, unaambia kipi mashabiki wako wa mwisho kabisa? Kitu cha mwisho unachoambia mashabiki.
Ninachowaambia kwanza nawashukuru sana by the way, lakini pia kuna kitu nataka ni clear. Kuna malalamiko makubwa sana kwenye swala la YouTube nyingi wanawekaga cover zetu, wanaweka na video ambazo ni za uongo uongo, wanaonyesha ma episode sio episode 59 na ukuta sio kweli. Guys, YouTube ambayo ina posti ina posti tamthilia ya dunia ni ya Asma Film ambayo ina subscribers 700,000 plus. Ukiona account, kabla hujaangalia video, angalia account iliyo post. Hata kama imeandikwa sio Asma nini, fan sio Asma nini, umeona cover kama haina subscribers 700,000 plus, jua sio ya kwetu.
Corporation wagonga vijana wana download.
Of course yes, wengine wanaweka tu cover na shindwa, kwa hiyo bado naendelea kufuatilia kwa IT waweze, yani tuweze kushughulikia kila kitu, hata mtu akitumia sauti.
Nataka swala la mwisho Bichwa. Umekuwa na wasanii wanafanya vizuri, Manyanya, Violet na kadhalika. Nafasi ziko vipi kwa wasanii wanaotaka kufanya nao kazi? Milango iko wazi?
Yes, nafikiri hapa ni kama nilivyokuambia, hapa ni kama shule. Na wasanii wengi wako nyuma bado sijawatoa na wakali.
Wakiitwa labda kina Mato kina Johari, utataka percent yako.
Of course yes, biashara. Kwani bure bure she. It's a business. Sasa usimekiona kipaji mpaka unakitumia si kimetengenezwa.
Ni changu.
Maisha yanaendelea.
Mimi nakushukuru sana.
Haina noma wanangu.
Fresh.